Wiki hii klabu ya Liverpool iliposti moja ya jambo kubwa sana ambalo walifanya nje ya uwanja, tukio ambalo limegusa sana hisia za watu wengi duniani. Ni tukio lililofanyika muda kidogo, lakini waliliposti wiki hii kama zawadi ya sikukuu. Kwangu mimi naweza sema ni moja ya tukio bora zaidi kwa mwaka huu lililofanyika nje ya uwanja. Kama ni mfuatiliaji mzuri sana wa mitandao ya kijamii, nadhani hii sura ya huyu bwana mdogo si ngeni sana machoni pako. Huyu mtoto anaitwa Isaac Carney, ni mtoto wa Alan na Melissa, wote wanaishi mji wa Liverpool huko England. Huyu mtoto alizaliwa na tatizo la chromosome syndromes. Sijajua Kiswahili chake huu ugonjwa utakuwa unaitwaje, wataalamu kidogo wa afya naomba mtanisaidia hapo kwenye comment. Lakini huu ni ugonjwa wa kurithi. Mara nyingi watu wanaozaliwa na huu ugonjwa huwa hata ukuaji wao ni hafifu sana. Mamake anasema bwana mdogo amefanyiwa operation nyingi sana, surgery kadhaa, mpaka hivi sasa alivyo ni kwa neema ya Mungu. So ni mtoto ambaye amepitia magumu mengi sana. Wazazi wake ni mashabiki wa Liverpool kindakindaki. So hiyo imemfanya Isaac kuipenda Liverpool tangu akiwa na umri wa miaka 3 tu. Lakini pia Isaac ana kipaji cha kuimba na kupiga gitaa. Sasa mama yake Melissa alimfungulia Instagram account na akawa na posti video zake bwana mdogo akiimba nyimbo za Liverpool toka mwaka 2021. Lakini mwaka huu ndio video zake zimeanza kwenda viral mpaka zikaonekana hadi kwa wachezaji wa klabu ya Liverpool. Na mmoja wa wachezaji ambao wanawakubali zaidi bwana mdogo Isaac ni kapteni wa Liverpool bwana Virgil van Dijk pamoja na Mo Salah. Kiasi ambacho bwana mdogo alikuwa akienda darasani na toys, yani midoli yenye sura za wawili hao, Mo Salah na Van Dijk. Sasa baada ya video za Isaac kuwafikia Liverpool, Van Dijk pamoja na Mo Salah wakaamua kufunga safari moja kwa moja kuelekea shuleni kwa bwana mdogo na kumfanyia surprise bwana mdogo huyo shuleni kwao. Sasa picha linaanza, Van Dijk akajifanya kama haelewi hivi, akaingia darasani kwa bwana mdogo Isaac. Akamkuta bwana mdogo anacheza games na wenzake, kuna game fulani hivi sijui wanahitaji hilo game. Then akawasalimia, hi everyone, mko vipi, mko sawa? Bwana mdogo akasema tuko poa. Then akajifanya, bwana, namtafuta mtu mmoja hivi ambaye ni shabiki mkubwa wa Liverpool, lakini pia anapenda kucheza na gitaa. Huyo bwana mdogo anaitwa Isaac. Bwana mdogo akawa amenyosha mkono akamwambia, ni mimi unanitafuta bwana. Akamwambia, ni wewe kweli? Van Dijk akajifanya kama haelewi hivi. Ni wewe kweli? Bwana mdogo akamwambia, ndio ni mimi. Oh, hapo unacheza game gani hapo? Bwana mdogo akamwambia nacheza snake game. Van Dijk akamwambia, mimi sijawahi kucheza ile game aisee. Itabidi unifundishe. Then pale kwenye meza bwana mdogo kama kawaida yake alikuwa ametembea na midoli ya Mo Salah na mdoli ambao ulikuwa na sura ya Van Dijk. Akamuuliza huyo ni nani? Akamwambia huyu ni Van Dijk, na huyu? Akamwambia Mo Salah. Then Van Dijk akamwambia nimekuja na rafiki yangu pia, ungependa kumuona rafiki yangu? Bwana mdogo akamwambia ndio, yuko wapi? Muite aje. Van Dijk akawa amemuita sasa Mo Salah. Mo Salah akaingia. Kabla hajafika tu bwana mdogo kwanza anamwambia hi Salah. Yaani huyu dogo yuko na confidence kinoma noma. Yaani ni dogo fulani hivi ambaye amechangamka kinoma. Sasa wakawa wamemchukua sasa bwana mdogo pamoja na wazazi wake, wakaamua kuondoka nao mpaka Anfield, uwanja wa Liverpool, kwenye mazoezi. Lakini hawakuishia tu kutazama mazoezi. Disemba 1, kama unakumbuka, Disemba 1 kulikuwa na mechi ya Liverpool dhidi ya Manchester City iliyomalizika kwa ushindi kwa klabu ya Liverpool, ushindi wa goli 2-0. Bwana mdogo naye alikuwa ni miongoni mwa wale watoto walioingia na wachezaji katika mechi hiyo.
I can see you.
Yes! 9.
Hi everyone.
I'm looking for someone who is a big, big Liverpool fan. And he loves to play the guitar. I think his name is Isaac. Is it? Are you Isaac?
Yeah.
Oh, nice to meet you. Who's that?
Good night.
Oh, what are you playing? Oh, I've never played that. I've brought a friend with me as well. Do you want to see him too?
Yeah.
Should I bring him out?
Yeah.
Yeah?
Well, where is it?
Hello.
Hi, Sarah.
How are you?
Good.
Get a chair.
It looks like me, huh?
Yeah.
Does this look like me?
Like Verge.
We're gonna have a surprise. Do you want to come with us? Your mommy and daddy are coming with us as well. Look.
Hi.
Why are they here?
Because.
Because what?
Like
They like
you? They like you? Yeah, we definitely like you.
Come on then.
Let's go then.
Bye, Sophia. Yes, sir. Timmy.
Give him a cuddle.
Yes.
Yeah.
Yes, Timmy.
Hey, my guy, how are you?
Con. Come and say hi, Con.
Come on, yeah.
This is your place now.
Ali.
How are you? You good?
Yeah, good.
Nice to see you.
Hi, no.
Hi, no.
Hello, too. Yes. Hi, Diaz.
He knows your song, huh?
Yes.
Oh, nice to meet you. You okay? How are we?
Yeah, good.
Good, good, good. Guys.
Hello.
Good.
How are you?
Good.
Oh, well done.
Bravo.
Oh.
Where's he hiding? Yes.
How are you? All good?
Good.
You having a wee day here?
Yeah.
Are you training?
Yeah.
Are you training? You're better than Mo, eh? Are you a better player than Mo?
Yes, Salah.
Yeah, Salah's rubbish. Salah's rubbish, isn't he?
No. Yes.
How are you, my mate?
Good.
Can I get a high five? Yes!
Captain! Oh, yeah?
Give him a high five.
Yeah?
Yes. Good.
Slow. Ali.
I
Oh, yeah?
Hello.
Hello.
Who are you?
Good.
And who are you? What's your name?
Isaac.
But I heard you can sing really well, can't you?
Yeah.
Yeah? Have you played with them already?
Yeah.
Yeah?
Yeah.
And are they good?
Yeah, good. Really?
But you are better.
You better?
You're better, aren't you?
Yeah, better. Yes.
You're gonna watch training, huh?
See ya.
See you. You gonna watch training?
Yeah. Shimmy! Woo! Watch out! Mo Salah, what is that away? Always live and see you go. Come on, John.
Here's my play too. Wait.
Yes, Josh!
Liverpool Football Club. He loves it. If he was upset, if he'd ever cry, we'd straight away just put a Liverpool song on. And he'd come right out of it, wouldn't he? And it'd just lift his spirit. He doesn't have a favourite player, he literally loves them all.
Hello, Mike, you okay? Excited? Good. Good.
Anytime I'm suffering with something, straight away I just think, what he's been through, just get on with it. Don't complain. He just gets on with life. He just doesn't let anything get him down.
I love him to bits, mate. Brad. He loves everything I love.
The two teams coming out onto the field, a raucous atmosphere. It's pretty special here.
When we were first told about his disabilities, we were like, what's the future going to hold? Honestly, it couldn't have gone any better because the character he is today. We're so lucky, really. It's a miracle.